Unaombeanga wagonjwa alafu unaotanga kitu kina happen vile utaonyeshwa. Uko na hiyo? Ukiota jambo linatendeka. Unaendanga church mahali? Eh?
Eh, nilikuwa naenda.
Na hapo ulikuja na nani?
Nilikuja na
Huyu mama ako na kipawa kali sana huyu mama. Na ni muombaji. Unaombanga sana? Umeshindwa kuomba siku hizi. Eh? Eh?
Naombanga.
Huyu ako na huduma huyu mama. Lakini ako na vita. Huduma yake inamletea tax. Wewe uko na familia already? Mzee ako sawa?
Mzee hapo, lakini anakunywanga.
Anakunywanga. Uko na huduma kubwa sana, lakini ya tax. Uko na vita mingi sana, sijui kwa nini. Unaona? Unaendanga kuombea wagonjwa wapi?
Kwa hospitali. Saa zingine nikiona, ninaonyeshwa mahali fulani. Naenda.
Imagine huduma yako ni direct na very clear. Ungepata madhabahu ikutetee, uko na kitu inaweza kukusaidia. Lakini unakuanga very discouraged saa ingine. Ukisikia kama una nguvu. Unajua wale watu, unajua nilikuja kuelewa hata wale watu shindangwa sana kwa church si washirika. Unaona wa ministers wale wanakujanga na haraka na hiyo kipawa, wako na kipawa ndio wanga wanatakiwa na kuwa discouraged. Saa ingine unapatananga na discouragement. But chochea kipawa chako ni cha maana. Wewe unaleteangwa saa ingine kama maono hivi, unaona mtu direct. Eh? Kama maono kabisa unaona physically. Sina kwambia. Naweza kuambia huduma ya mtu. Huwa hata anaonanga akikaa kwambie hivi ndio na ni ukweli. Nachanganyiki yangu. Lakini wacha nikusaidie kama unataka hiyo huduma yako izae na iende na Mungu na ifanye mambo. Inua huduma ya maombi peke yake. Uwe muombaji kuliko mbeleni. Funga masaa 3 omba, funga tu masaa 3 omba. Utaletewa vitu hapo, ukienda utakutana na huyo mtu atakuuliza umejuaje na utasaidika. Wewe una mapepo. Una ni maombi imekuwa una nguvu ndani na unajishuku, unasaka upate mtu atakushikilia. I'm telling you, mimi naona kile kiko ndani yako. Ni kama huyo tu Ndolini huyo unaona hapa. Ndolini anakuanga na grace iko juu sana. Lakini naye mchezo unaweza fika mahali awe ni skala. Ndolini ako na huduma si ya mchezo. Akikushika hivi atakwambia kile kinakukula. Na yako ni very direct. Yako ni direct delivery. Na kuombea mshikane huyu mama, huduma yake inuke. Hallelujah. God bless you so much. Ya huyu mama. Kila ibada imefanywa. Kuzungushwa, vifungo vunjika, vunjika, vunjika ndani yake. Kila kifungo, kila kifungo. Kuna vitu anasikianga zikiongea kwa masikio, makelele kwa masikio, kwa masikio yake. Nafungua hiyo masikio, nafungua masikio ya nabii, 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 nafungua masikio ya nabii. Hizo vitu masauti, kuna vitu anasikia zikitembea mbele yake. Loose, loose, loose. Nafungua masikio na huduma ya nabii. Fungua sahi, fungua sahi, fungua sahi, fungua sahi, fungua sahi, fungua ya, fungua laini yake, fungua laini yake, fungua ya muishika, fungua laini yake, fungua nabii, fungua mtumishi wa Bwana, fungua haraka, fungua haraka, fungua haraka, fungua haraka, fungua haraka. Loose now, loose now. Na wapiga kwa anga, naita malaika wa moto, naita malaika wa moto, naita malaika wa moto katika jina la Yesu. Tomeka na moto, loose. Kila kifungo anza kufunguka. Fungua ndoto zake, maono zake zote. Naweka huduma juu yake na moto. Hiyo huduma ikuje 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 na moto. Ndio hiyo. Ndio hiyo inafanya kazi, imeanza. Hiyo huduma ikuje na moto. Nafungua network. Kuja na moto. Kuja na moto. Anza kazi. Fire. Rapa pa pa. Ikuje na moto. Ianguke na moto. Ianguke na moto. Ianguke na moto. Ianguke na moto. Huduma ya kufungua wagonjwa ianguke na moto. Funguliwa, funguliwa mama, funguliwa nabii, funguliwa mtumishi, funguliwa mtumishi. Moto juu yako, moto wale walikufungia, na vua na watoa, na watoa, na watoa, na watoa, na watoa, na watoa.
Nawatoa, nawatoa, ndio, ndio.
Ya, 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 ya.
Lina nana.
Yaria kataria.
Rika nana.
Riba kata riba ka. Anda anda.
Anda, anda.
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 Anda riba kayanda riba. Ezeke tekete.
Resekata.
Rika makayanda.
Rapakasakata.
Reba bazeka yande. Ria mayanda ria.
Unarudishiwa rapa. Ria.
Sekete.
Ria rinai.
Rae. Rae.
Lina papa.
Rae baba.
Ya.
Arabia kanda.
Lakata ya da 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 da.
Wanarikanda ribazeka.
Ripa zeke.
Wazaya kia tia ria babo. Oh my father.
Yes.
Nanga nanga nanga.
Yes.
Watoto hawa.
Yes.
Raya kanda ria zeke. Wakanari makaya dere bazaya. Oh my father. Oh my father.
Yes.
Oh my father.
Yes.
Nyamae.
Rapa pa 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 pa.
Nyamae baba.
Rapa pa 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 pa.
Wanaria zaika dereba.
Rapa pa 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 pa. Rapa pa pa pa.
Wanaria bazaya. Ya ya. My father.
Father.
My father. My father. My father.
Yes.
My father.
Yes.
Oh my father.
Yes.
Oh riakandarima.
Elekesheni mikono kwake. Spiritual clinic.
Sekayate.
Watu wapokee vipawa na nyota zao.
Karaba. Zeke.
Rakatatata, karama yako chukua.
Kayate.
Rakatatatatatatata.
Zekeyate.
Spiritual clinic. Ulimi imefungwa.
Makayataria.
Ulimi.
Za.
Isaia aliwekwa kaa la moto kwa ulimi akapokea message.
Saya. Nana.
Naweka kaa la moto kwa ulimi apokee ujumbe kama Isaia, kama Isaia, kama Isaia.
Za. Ba.
Chukua, chukua kaa, chukua kaa, chukua kaa, chukua kaa la moto, chukua kaa la moto. Moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo. Lima, lima moto, moto, moto. Spiritual clinic. Ripa pa pa pa. Chukua message, chukua message, chukua message, chukua ujumbe, chukua ujumbe, chukua ujumbe, chukua ujumbe, chukua ujumbe sasa, chukua huduma sasa, chukua ujumbe sasa, chukua huduma sasa. Rararararara. Lima, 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 chukua, chukua ujumbe wako. Kababababababa. Chukua ujumbe, chukua ujumbe. Rinai, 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 rinai papa. Rapa papa papa. Hamtamfunga, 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 hamtamfunga. Yes, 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 yes. In Jesus' name, in Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name. Wacha nikupee malaika mpya. Malaika wa ujumbe. Kila kifungo toka ndani, toka ndani. Hiyo mnafunga, hiyo mnafunga, hizo vita zote amepigana. Toa, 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 toa. Fungua hiyo tumbo, toa. Kile mliweka hiyo chakula mlimkulisha, toka, toa haraka, toka tumbo, toka tumbo, toka tumbo haraka, toa haraka, toa haraka, toa haraka, toa, toka, toka yote, toa yote, toa, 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 toa hizo takataka zenu, toa, toa, toa kwa nabii, toa kwa mtumishi wa Bwana, toa haraka, toa haraka kifungo, vunja, toa hiyo kwa tumbo, toka kwa tumbo, kile mliweka ndani, kile mlimuunganisha nazo, maangano, toa maangano, toa maangano ya kwenu, toa maangano ya kwenu, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Imefunguka, fungua tumbo, fungua tumbo ya chini. Toka haraka, toka uchungu, toka uchungu, toa uchungu, toa uchungu, hata kwa bwana yake. Roho ya pombe, roho ya pombe hangaika, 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 roho ya pombe hangaika. Fungua, fungua, toa hiyo pombe, toa ulevi, toa ulevi, toa ulevi, haraka, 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 kifungo vunjika, toa haraka, saa hii, toa, toa masinji yenu, toa, toa, toa nabii, toa, toa yote, toa yote, toa yote. In the name of Jesus, I command you. Toka pepo. Asha, toa, loose, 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 loose. Madhabahu, madhabahu inapigana na wewe. Toka, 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 toka. Kifungo, vunjika, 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 vunjika. Hata kwa bwana yake, vunjika, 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 vunjika haraka, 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 anakunywanga anatetemeka. Loose, loose. Spiritual clinic. In the name of Jesus. 1, 2, 3. Fungua mikono. Mikono bado. Pokea kipawa unabii. In Jesus name. Nimekuweka alama na malaika mwingine wa kukupa nguvu na Neema kuje juu yako in Jesus name. Mrudishie kitambaa.
Saa zingine nilikuwa nashikwa na ulcers.
Ndio sasa siku ya leo niko na spiritual clinic.
Nilikuwa nashikwa na ulcers. Mwaka uliopita nilikuwa na fura tumbo. Nasikia iko na gas.
Kuna gas. Unatumia, ulipewa dawa
Bado.
kuomba. Baba, nani yako hapa?
Mamangu ako na hiyo shida. Wakati iliniachilia, nilienda kwa mama mwenye amenizaa.
Oh.
Akawa na hiyo shida ya kufura tumbo, hiyo ulcers.
Nini unaona juu? Kwa sawa. Nataka umwekee mkono kwa tumbo yake. Na ukiweka ujue tunakuanga kwa uwanja wa vita. Sikuweka tu. Isikukose. Ujue ukuange umejipanga, uko kazi, sikukose hapa uanze kuniambia. Ujue tuko kwa vita na tumeitwa kupigana na hizi vitu zinafunga watu. Nimejuaje hapo na shida ya tumbo? Father, in the mighty name of Jesus Christ. Naomba hii tumbo ipone leo. Naomba alale na amani. Kuna chakula akikula anasikia kitu inaitwa kirungulira. Ninaing'oa hiyo shida. Hiyo kirungulira inamtoka permanent. Baba, ni wewe ulinituma na ukanipaka mafuta nikawafungue na ukanipea ibada ya spiritual clinic. Wacha ajue kutoka hapo hiyo tumbo haina hiyo gas tena in the name of Jesus. Ni mama mkubwa, ninamwombea kipawa chake kikainuke. Anaamini maombi, wacha maombi mfungue kwa jina la Yesu. Amen. Thank you mama. Pombe na wewe na wewe.
Mimi nilikuwanga ninakunywa lakini niliacha.
Wewe ulikuwa unakunywa. Ukaachia wanako. Najua niliona mwanamke mahali kwa Katoliki alipookoka akatoka kwa ulevi akaenda kwa Ezekiel, bwanake akamwacha sababu ameokoka na ameacha.
Kumwambia hataki.
Si uliniambia amekuwekea kazi?
Hapana. Ni mimi mwenyewe natafuta kazi hapa na
Lakini hakuzuiliani kwenda kanisa.
Hapana.
Watoto mko na wangapi?
Niko na wanne.
Na yeye ati wanne? Kamwili kando, eh?
Mmoja nilioleka na yeye, wengine nikazaa na wao watatu.
Mimi vile ningekuwa advice, tumikia Mungu atafungua nyumba yako. Atafanya bwanako achange akiona Mungu. Unajua kuna vile mtu si nimekwambia hapa kuna pombe zinakuwa hata nimeiguza. Kuna pombe ya kukupima yotorika tu anakunywa tu aone wewe ni mtu aina gani. Lakini kuna vile unaweza simamia Mungu kwako hiyo pombe, Mungu hata akutetee. Siku ile ataikunywa halo fio.
Amen.
Hiyo umependa ya kwako. Akienda kukunywa halo pio. Ninakuombea, tutakushikilia. Bwanako atafika mahali tu atachange. Atakaki kusikia mambo ya chachi vile unaweza mwambia mkuje.
Bali hatakangi kusikia.
Ataokoka. In Jesus mighty name. Sasa uko na kazi yako. Bwana tu ni pombe, shida ni pombe. Majukumu ya nyumba. Kama ni wewe unalipanga hata hizo nyumba.
Majukumu ya nyumba nalipanga.
Analipanga. Pombe ndiyo amekata kushikiliwa huko. Anakuanga na mpango wa nje.
Hata tayari ako na bibi.
Wa. Utafanya kama Kendi. Si anafanya. Kendi ulikuwanga unasumbua sana ukiwa kasichana. Uko unasumbua watu. Macho mtoto wako. Ati akolende na
Ako na bibi tayari.
We. Sasa we ni mnakaa kunaenda aje? Hebu tuelezee maneno.
Sasa maneno iliendanga hivi. Mimi huyo bwana yangu mwenye tulizaa naye watoto tumekaa naye almost miaka 8. Lakini ilifika mahali Bwana anakusumbua anakusumbua, ukimwambia wachana na pombe hataki. Hata mara nyingine nilikuwanga nina Ninaona anakuja na pombe zake, ananichukulia panga, naondoka, naenda kulala nje, namwachia watoto hapo. Asubuhi anaamka akiwa sawa. Lakini ikifika katikati ya kunisumbua ananiambia ati nitaoa bibi. Nikamwambia kama utaoa oa tu, lakini mimi ukioa mimi maisha yangu itaendelea, watoto yangu watakuwa wakubwa, lakini mi venye bibi umemchukua, labda utachukua mpaka na watoto yake uwaue. Lakini kwa saa hii hivi juu nilikuwa nimepanga niende Sunday, niende jana, lakini
Aya. Jana ulikuwa mwache uende?
nilikuwa nataka niende. Wajua sasa akuangi huku, mimi nilikuja huku kazi, akuangi huku, ako side za Kiambu. Lakini saa zenye niko naye nikiwa hapa venye nilikuwa nataka niende jana, lakini roho ilifika mahali nikasema wacha niachane nayo nipange next Sunday. Lakini kikaakaa hivyo, nikienda kuona watoto yangu, huyo bibi ananiambianga, huyu bibi yangu, huyu bibi yangu, huyu mwenye watoto wangu huyu alikuanga mzuri sana, lakini ilifika mahali watu ndio waliniharibu.
Sikuelewi. Ukienda kuona watoto wapi kwa ni baadhi gani anasemanga? Au ule mwanaume wako?
Ule mwanaume wangu anaambianga huyo mwenye ako naye, huyo bibi yangu huyo mwenye yani mama ya watoto huyo, tulikuanga tunakaa naye vizuri.
Wewe sasa.
Tulikuanga tunakaa naye vizuri, lakini sijui ni nini ilifika yeye sasa bwana mwenyewe akaenda nini na watu huko kumwambia hivi na hivi, akajikuta ameharibu ndoa yake. Inafikanga mahali anasema afadhali niachane na huyu mwanamke wangu huyu.
Sasa kwa huyu wewe huyu unasema ako na bibi mwingine, wewe na huyo ni nani wa kwanza kwake?
Ni mimi.
Ni wewe. Kwa hivyo ni kumaanisha ako na madhabahu ya ulevi na ya usherati. Okay. Mungu atakusaidia. Sasa ulikuwa uende jana.
Nilikuwa niende jana.
Umwache.
Nilikuwa niende kuona watoto wenye si wako wakiwa na huyo bibi, niende nione watoto alafu nirudi, lakini ilifika mahali roho
Oh. Ukasikia kitu kingine. Roho ikakataa.
ikakataa, lakini
Wewe ni msichana mzuri na Mungu anaenda kukusaidia.
amen.
Wacha tuombe Mungu mzee kwanza atulie, maana hujui kwa nini anakunywa hata hizo pombe. Wenda ni vita, amejaa vita, anashindwa afanye nini, finally anakunywa tu, si ndio? Mungu atakusaidia wewe. In Jesus name. Father, in the mighty name of Jesus, naomba huyu msichana apate kibali, my Father, umkumbuke, kumbuka nyumba yake, ndoa yake, Bwana wa mabwana, mregeshe bwana yake, wakae na amani katika jina la Yesu, na kazi yake ukaikumbuke in Jesus name. Amen. Usijali madam. Wewe nguo za vieta ikauke. Kauke, kauka, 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 kauka in the name of Jesus. Kufura ondoka, upigwe na radi ya Bwana. Baba, ninaomba uhai kwa hii mguu. Nimekemea mapepo ya kumaliza nguvu na fura, anashika ganzi, kusimama, kutembea ni issue. Naomba akikuja Sunday alete ushuhuda in Jesus name. Amini tu, ikauke kwa uzuri, ufanye kazi vizuri. Bado unaenda shule? Sawa.